Mtazamaji wa Hudi TV, pia na kusihi kusubscribe channel yetu ya Hudi TV kwa habari nyingi na matukio mengi sana na trend sana nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Unajua bwana, kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku, ila tu kitu kikubwa ambacho kimeshangaza baada ya wasanii wawili Dudu Baya na Mr Nice kutofautiana kauli na kufananishana kama Dr. Shika, right? Dudu Baya ameibuka na kumjibu Mr Nice kwamba kumfananisha na Dr. Shika huku akidai kwamba mgonjwa mahututi bin Taaba anawezi kumsaidia mtu mwenye afya njema. Bwana Dudu Baya amefunguka na kusema kuwa hawezi kumsaidia Mr Nice kwa sababu Mr Nice ni mtu ambaye ni mahututi. Sasa sijui kutokana na afya yake hapo sijaelewa ana maana gani Dudu Baya kumaanisha hivyo, lakini baadaye Dudu Baya amesema hayo mara baada ya Mr Nice kudai kuwa yupo vizuri kifedha, hivyo yupo tayari kumsaidia Dudu Baya kwa kuwa msanii huyo uchumi wake umeyumba. Tunajua wasanii wetu wa kibongo wana tabia za kuchukuliana poa, yani kufananishana kama yeye ana pesa zaidi kuliko mwenzake, right? Sasa Dudu Baya amefedheheshwa kidogo baada ya Mr Nice kusema yeye ana pesa nyingi na yuko tayari kumsaidia Dudu Baya kifedha. So Dudu Baya amesema hivi: siwezi kumshangaa kwa sababu hata Dr. Shika alikuwa na hela kule Urusi, lakini hizo hela hazipo tena, lakini bado anaziota, anajiona kama bado anamiliki zile pesa, right? Kwa hiyo Mr Nice na Dr. Shika ni wale wale, amesema Dudu Baya, na hayo sio maneno yangu mimi hapa. So na kusiku subscribe na kucomment hapo chini. Je, unaonaje Dr. Shika siku hizi amekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii? Je, Dr. Shika ndio anaweza ni mtu ambaye hana hela lakini anaota kwenye ndoto? Sijui, mimi naye hatujui. So mawazo yetu anachangia, comment hapo chini na tushare maili matatu. Pia si kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuwa karibu zaidi kwetu kuweza kupata info zaidi kila inapokuwa update.